Mwekezaji mmoja mwenye asili ya Kiitaliano huko Malindi, kaunti ya Kilifi, amehukumiwa kifungo cha miezi 3 gerezani au alipe faini ya shilingi 300,000 na mahakama ya Mazingira na Ardhi kwa kukiuka agizo la mahakama ambalo lilimzuia kugawa kipande cha ardhi kinachozozaniwa katika eneo la Watamu. Roberto Lenzi mwenye umri wa miaka 71 ambaye ni mkurugenzi wa hoteli ya Seven Island Watamu Limited anadaiwa kuendelea kugawa ardhi hiyo katika sehemu tatu licha ya amri ya mahakama ya kusitisha zoezi hilo hadi kesi ya ardhi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa.
We are saying let him be committed to civil jail for disobedience of court orders, which serves the purpose of deterring other people from disobeying the court orders.
Therefore, ask that you pardon him, and you must sentence him to, we pray that it be a monetary sentence by way of payment of a fine to atone for his actions.
Having considered all the submissions in mitigation, I therefore sentence Mr. Roberto Lenzi, the director of Seven Islands Watamu Limited, to a fine of Kenya shillings 300,000, and in default he shall be imprisoned for a term of 3 months.
Na idara ya